Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes bwana, ni matumaini yangu mzima na buheri wa afya. Karibu tena, ikiwa ni wasaa mwingine mzuri tumeweza kupatana hapa ndani ya Sport Leo, sehemu pekee ambayo tunakuwa tunakusogezea wewe zile stori zote za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Kubwa kwa leo kunako rubaa za kimichezo ni taarifa ambayo inahusiana na Mgana Yanga, tupo fiti kwa 100%, huko taarifa nyingine ikihusiana na nyota wawili kunako kikosi cha Yanga. Hapa anazungumzia kiungo raia wa Burkina Faso Yacouba Songne pamoja na kiungo kutokea pale maeneo ya Angola. Hapa anamzungumzia HB wa Kireno Carlos Carlinhos. Basi tuanze na hii ambapo kocha wa viungo wa Yanga raia wa Ghana Edem Moritosi amesema kuwa kwa kipindi hiki cha mapumziko ya ligi ameweza kujikita zaidi kwenye kutengeneza utimamu wa mwili. Hapa anazungumzia ile fitness kwa wachezaji ambao walibaki kambini. Akizungumzia hali za nyota wa kikosi hicho, Moritosi amesema kwamba wakati anakuja kwenye kikosi hicho alikuta baadhi ya wachezaji fitness yao ikiwa ya kawaida, hivyo jambo la kwanza alilofanya ni kuhakikisha wachezaji wote wanakuwa kwenye level moja ya fitness, jambo ambalo amefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Nikimnukuu alisema kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa kila kitu kinakwenda vizuri sana kwa upande wa wachezaji wangu. Ukitazama utimamu wao wa mwili kwa sasa ni tofauti na ilivyokuwa mwanzoni. Kwa sasa wachezaji wote wameweza kuonyesha kuongezeka fitness, jambo ambalo nilikuwa nalihitaji kuliona likifanikiwa wakati nilipofika kwenye timu hii, alisema Edem. Yanga ipo kwenye kambi yao Kigamboni ya Vistown ikiendelea na maandalizi yao ya kumaliza michezo kadhaa ya ligi kuu chini ya kocha wa muda. Hapa namzungumzia yule mzawa Juma Mwambusi. Tukisalia kunako kikosi cha Yanga, kaimu kocha mkuu wa Yanga Juma Mwambusi amesema kuwa anaamini nyota wa kikosi hicho ambao ni Carlos Carlinhos raia wa Angola pamoja na Yacouba Songne raia wa Burkina Faso wataweza kurejea kwenye kasi ya kucheka na nyavu. Juma Mwambusi yupo na wachezaji wake katika kijiji cha Avistown Kigamboni ambako amejichimbia na wachezaji wake kwa ajili ya kujiandaa na michezo ya ligi kuu bara na ile ya kombe la FA, yale mashindano ya Azam Sports Federation Cup. Kwa sasa ligi kuu Tanzania bara imesimama na kikosi cha Yanga kimekusanya pointi zake 50 baada ya kucheza jumla ya michezo takribani 23, na mchezo wake wa mwisho ulikuwa ni dhidi ya Polisi Tanzania, mchezo ambao tuliweza kushuhudia sare ya bao 1-1, na tukaona benchi la Yanga lokuwa chini ya Cedric Kaze alikiweza kufutwa kazi jumla jumla na akaweza kubaki Edem Moritosi, na Juma Mwambusi ameweza kuweka wazi kuwa sasa mambo kwa viungo wake washambuliaji wake Yacouba pamoja na Carlinhos tangu wameanza mazoezi wamekuwa wakionyesha hali ya kupanda kwa viwango vyao, jambo linalompa matumaini ya kuja kufanya maajabu ndani ya ligi kuu ikianza. Nikimnukuu alisema kwamba tangu nimeingia kambini Jumatatu baada ya kupumzika kwa takriban siku 3 ulipotokea msiba wa hayati Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, nashukuru sana wachezaji wangu, viwango vyao vimezidi kuwa juu, ambapo ukiachana na wengine kwa sasa Carlinhos na Yacouba kwa pamoja wameiva. Nikiendelea kumnukuu kwamba ni matumaini yangu kama ligi ikirejea watakuja kufanya maajabu kufuatia hali zao za kuendana na programu za mazoezi kukubali, kwani kila aliyekaribia nao anaweza kuthibitisha kuwa sasa vijana hawa wameiva, na kwamba mimi naendelea kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu hadi ligi itakaporudi waje kuwa tishio zaidi. Alimaliza kwa kusema hivyo Juma Mwambusi, kaimu kocha mkuu kunako klabu ya Yanga.